One time. People rising up now. One time. Can't ignore our voices. One time. Justice must prevail now. One time. One time. One time. One time. Harambee, tunapiga kelele. One time. Tumechoka sasa, we are tired now. One time. Aende asiende, tunasema leo. One time. Mbuya, umoja, our unity. One time.
Sema one term. Wewe William Ruto.
One time.
Wewe Kasongo.
One time. One time. One time. One time.
Gen Z ipo. Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya.
One time. One time. One time.
Sema one term.
Kasongo. One time. Ataenda one time. One time. Wewe Kasongo. One time. Sema ukweli. One time. Wewe muuaji. One time. Wewe mwizi. One time. One time. People rising up now. One time. Can't ignore our voices. One time. Justice must prevail now. One time. One time. One time. One time. Aende asiende, tunasema leo. One time. Mbuya, umoja, our unity. One time.
Sema one term. Wewe William Ruto.
One time.
Wewe Kasongo. Wewe muuaji.
One time.
Wewe mwizi. Wewe Kasongo. Harambee!
One time. One time. One time. One time. One time.
Gen Z ipo. Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya.
One time.
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani.
One time. One time. One time. One time.
Sema one term.
One time. Ataenda one time.
Adui wa Gen Z, one term. Wewe Kasongo, one term. Sema ukweli, one term. Wewe muuaji, one term. Wewe mwizi, one term. One term. People rising up now. One term. Can't ignore our voices. One term. Justice must prevail now. One term. One term. One term. One term. Harambee, tunapiga kelele. One term. Tumechoka sasa, we are tired now. One term. Pande asiende, tunasema leo. One term. Mbuya, umoja, power of unity. One term.
Sema one term. Wewe William Ruto.
One term.
Wewe Kasongo. Wewe muuaji.
One term.
Wewe mwizi. Wewe Kasongo. Harambee! Narok oyee! Narok oyee! Nairigangare oyee! Narok East oyee! Enda supa pooki! Enda supa pooki! Meisisi Yesu! Supa! Supa! Nairigangare oyee! Narok oyee! Narok East oyee! Hapa ndio Nairigangare. Riggy G mwenyewe amefika. Mimi nafurahi sana kufika hapa. Ngoja kidogo hapa. Mimi nafurahi sana kufika hapa. Mimi nauliza watu ya Nairigangare, chama yenu ni gani? Chama yenu ni gani? Ile ya kusikiza ground. Tusikize ground. Haya. Watu ya Nairigangare. Hapa Nairigangare, mnasemaje? Ati mnasemaje? Narok East mnasemaje? Hapa ni one term. Harambee! Wewe Ruto wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe mwizi. Wewe muuaji. Mwizi ya mashamba ya Masai. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Bas. Mimi nimefurahi sana kufika hapa. Leo ni tariki 10 mwezi wa 8. Mwaka ujao, siku kama leo, tarehe 10 mwezi wa 8, tutaamuka mapema, tupeleke Kasongo nyumbani. Harambee! Safari ya kufukuza Kasongo aende nyumbani imeanza hapa Narok East, ambaye ni mwaka moja kuanzia leo ndio tutapeleka Kasongo nyumbani, ambaye amehangaisha Wakenya na amehangaisha jamii ya Wamasai. Watu wetu wa Narok East, nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani ameharibu ukulima? Nani amepora mali ya Kenya? Nani amenyakua Ewaso Kedong? Nani ameharibu mchanga? Kasongo aende asiende? Kasongo.
Kasongo, nikamwombea kura, tukampatia kwa kiti, akageuka wa Kenya, akakuwa mnyama, akaua watoto, akaiba mashamba ya Masai, akapora kila kitu, akatuhangaisha. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Hapa Narok East tulikuja na yeye wakiwa na Aramat, akasema ataweka stima kwa kila boma. Ameweka? Ni muongo si muongo? Akasema atajenga mabarabara, amejenga hajajenga? Ni muongo si muongo? Akasema ataleta maji kwa kila boma ya kutumia, iko maji? Ni muongo si muongo? Aende asiende? Aende asiende? Mimi nakuja kuambia nyinyi watu wetu wa Masai, sisi tulikaa chini tukitengeneza chama ya DCP, tukasema hii chama ni ya watu ya mlima na watu ya Maa kutoka Kajiado. Deputy Secretary General Oropoya Kamwaro kutoka Narok. Wamasai, hii chama ni chama yenu, na sisi tunataka kutafuta serikali pamoja. Wamasai tutatembea pamoja, tutatembea pamoja. Mimi nilikuja hapa na huyu kijana anaitwa Aramat, nikamwambia Aramat, nitakuweka kama vice chairman wa kamati ya stima, uwekee watu ya hapa stima. Ameweka? Ni msaliti si msaliti? Aende asiende? Wangapi wanasema Aramat aende, aende, aende? Harambee! Huyu Aramat ameshikana na Kasongo kuhangaisha watu ya Narok, kuiba mashamba ya Masai, shamba Iwaso Kidong, Kasongo na Aramat wamenyakua, Wamasai wamekosa mashamba, wala vijana wanafanya mchanga. Aramat anamwambia Kasongo afukuzwe. Huyu Aramat amefukuza, amegeuka watu ya nyumbani, ameshikana na Kasongo kuhangaisha Wamasai, kuhangaisha watu ya Narok East. Na ndio nimekuja hapa leo tusaidiane, Aramat aende nyumbani asubuhi mapema. Harambee! Aramat aende asiende? Ni msaliti si msaliti? Si amegeuka nyinyi? Kuna kitu ameletea nyinyi kutoka kwa Kasongo? Si anakula peke yake? Ati anasema akikula nyinyi mumekula. Kuna kitu mumekula? Mambo ya masomo hapa, ameingilia mashule. Masomo yetu imeteremka, imeenda chini. Anaweka watu kwa board, watu hawaelewi mambo ya masomo. Sasa mali ya masomo hapa Narok East iko chini. Ndio hii Narok East yetu ipate maendeleo, ipate barabara, ipate maji, lazima Aramat aende nyumbani pamoja na Kasongo. Harambee! Aramat aende asiende? Waende pamoja na Kasongo, si ndio? Tumeelewana? Mimi nimekuja leo, nataka Wamasai na Wakikuyu tupangane leo, tumalize uchaguzi ya kiti ya bunge ya mwaka ujao. Harambee! Harambee! Andũ a nyũmba mwĩ gũkũ? Mwĩ gũkũ? Mimi naomba washemeji wangu wa Masai munipatie dakika 5 niongee na youth wa nyumbani. Mumenipatia ruhusa? Mumenipatia ruhusa? Andũ a mũciĩ mwĩ gũkũ? Ndokire haha ngĩmwĩra mũhe Aramat kura, mũkĩmũhe. Akinya agĩtwo nĩ Kasongo akĩrwo anyingate wĩra. Aramat nĩwe wonganagia signature cia kũingata Rigathi wa Gachagua wĩra-inĩ nĩgetha nyũmba itũ ĩtigwo ĩtarĩ na mũtongoria. Ithuĩ twamũheire kura cia Gĩkũyũ, gĩtĩ kĩu aheirwo nĩ Agĩkũyũ akĩhũthĩra kũingata mũthamaki wa Gĩkũyũ. Niĩ ndamwĩtire ngĩmũthaitha ngĩmwĩra Aramat, Agĩkũyũ nĩo makũheire kura, tiga kũnyingata wĩra. Ngĩta nyina Gachagua akĩmũthaitha akiuga ndangĩigua. Ngĩta imwana ciakwa ikĩmũthaitha ikĩmwĩra ndũkabute baba witũ wĩra, nĩwe wagũteithirie akĩra Agĩkũyũ magũthure, nawe gĩtĩ kĩu waheirwo nĩ Agĩkũyũ ũraingata Mũgĩkũyũ wĩra-inĩ.
Agĩtuĩka mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ. Nĩ atwendirie kana ndatwendirie? Nĩ atwendirie kana ndatwendirie? Ndoka kũmwĩra atĩrĩ andũ a nyũmba itũ, ũcio nĩ thũ ya nyũmba itũ, aramati nĩ thũ ya rũrĩrĩ. Nĩguo nĩ mũkamũhe kura rĩngĩ? Nĩ mũkamũhe? Ainũke kana ndakainũke? Ainũke kana ndakainũke? Ndoka kũmwĩra atĩrĩrĩ andũ a nyũmba itũ, mũndũ ũrĩa tũkũrũgamia na kĩama kĩa DCP ũcio nĩwe wakwa. Nĩguo ũcio nĩwe wa nĩ mũkamũnyita mbaru, nĩ mũkamũnyita mbaru andũ aitũ. Ndamũthaitha, ndamũtandukĩra nguo, gũtirĩ hĩndĩ mũndũ angĩendia rũrĩrĩ aingate mũtongoria wa Gĩkũyũ gĩtĩ kĩnene mũcoke inyuĩ mũmũhe kura atĩ arauga nĩ akamũhe mbeca, mũkamwĩkora marekirwo Orokarau. Nĩguo andũ aitũ, nĩguo andũ aitũ. Harambee, harambee! Jamii ya Masai muko hapa, muko hapa. Maneno ya mtu wenu nimemaliza na Wakikuyu. Kura yote ya Wakikuyu tutaweka pamoja na Wamasai tupate mjumbe mpya wa Narok East ndio tuweze kuenda mbele. Harambee! Harambee! Tumeelewana watu wetu? Mimi nasema hapa Narok East, huyu kijana anaitwa Kelly Olale. Huyu kijana ya? Mimi nasema harambee! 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 Kuja hapa, kuja hapa. Harambee! Ngoja kidogo. Vuvuzela, ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Nataka mnisikize. Ngoja vuvuzela kidogo. Huyu kijana amejaribu hapo mbele. Wamasai wakamchagua, akakosa kura ya Kikuyu. Kweli ama uongo? Kweli ya uongo? Mimi nakuja kutangaza ile kura ya Wakikuyu alikuwa amekosa. Uchaguzi ujao, hizo kura zote ni za huyu kijana Kelly Wale. Harambee! Kelly Wale apewe asipewe? Anatosha atoshi? Ainuliwe asiinuliwe? Mimi nimeongea na huyu kijana, nimeketi naye chini, nimemsikiza, amesoma sawa sawa, amekula vitabu sawa sawa. Yule Aramat bunge hawezi ongea pale, yeye ni aibushi, ale bunge haongei. Mimi nasema ndio hii Narok East iendelee mbele, ndio tuinue hali ya masomo. Nataka kuomba huyu kijana ambaye amesoma sawa sawa apatiwe nafasi aende bunge akamsaidie. Harambee! Harambee! Mimi naomba kwa heshima, huyu kijana nimemsikiza mipango yake ya barabara, nimetosheka ya kwamba amefikisha mboga ya kusukuma maendeleo hapa katika Narok East. Harambee! Huyu kijana, ngoja kidogo vuvuzela, ngoja kidogo vuvuzela. Huyu kijana nimeketi chini na yeye, nimemsikiza kwa makini, mpango yake ya maji, ya mifugo na ya binadamu hapa katika Narok East, na mimi Riggy G nimetosheka, na ninamwambia mkichagua huyu kijana mtapata mafanikio. Harambee! Harambee! Huyu kijana, ngoja kidogo, nimechunguza historia yake, nimefuatilia kwa makini, si muoga, ni kama Riggy G. Huyu kijana tukiwa na yeye akichaguliwa bunge, mashamba ya Masai imeibiwa na Ruto Kedong, tutaregesha pamoja na huyu kijana. Harambee! Harambee! Naomba kwa heshima, nanyenyekea, naomba tafadhali mkubali huyu kijana akuwe kiongozi wetu hapa Narok East. Wangapi wanasema apewe, apewe, apewe?
Harambee! Tumekubaliana? Tumekubaliana huyu kijana apewe. Wacha nione kwa kila mtu amekubali. Keliore, Keliore. Kwa hivyo ndio nimpatie asalimie nyinyi, si ndio? Mimi niseme pia hapa Narok, chama cha DCP tutakuwa na gavana wetu, hapana yule wa Kasongo, si ndio? Tunasema Kasongo na watu yake waende nyumba. Wewe Gavana Ntutu muende pamoja na Kasongo, si ndio? Kuna kazi gavana amefanya hapa. Mimi nataka line up kuanzia president, governor, senator, mbunge, MCA, watu ambaye tutafanya pamoja na kusaidia wananchi, si ndio? Si ndio? Sasa nataka tupate nafasi tumsikize huyu kiongozi, mkaribisha kwa makofi.
Harambee! Harambee! Nikisema Riggy G mnasema State House. Riggy G! Riggy G! Wamunyoro! Asanteni sana. Your Excellency, Your Excellency. Haya, tunyamaze, tunyamaze kidogo.
Niko hapa eh, naweza kukusaidia eh? Kuita hawa viongozi.
Haya.
Naweza kukusaidia eh?
Harambee! Harambee! Basi wetu, ile siku ni leo, na sisi tumefika na tumeleta wageni. Mimi juzi nilikuja nikawaeleza ya kwamba tuko na viongozi wa nchi wa Kenya ambao wanakuja, na yule kiongozi ambaye tulikuwa na tunaomba vijana tunyamaze kidogo, tafadhali, tafadhali. Oye mara kinarasi, tunyamaze tafadhali. Haya, tunasema hivi, leo ni leo, asemaye kesho ni leo ni leo, asemaye kesho ni. Kama wewe ni mtu ya DCP, hebu inua mkono juu. Haya, DCP, DCP, DCP. Asanteni sana. Hao watu walikuwa wanasema eti Narok ni ya UDA. Si ni one term? Narok si ni one term? Kama wewe ni mtu ya one term, hebu inua mkono juu. One term, one term, one term, one term, one term, one term. Asanteni sana. Leo niko na furaha tele. Your Excellency, the sixth President of the Republic of Kenya, His Honorable Rigathi Gachagua. Sisi kama Narok East tumeamua ya kwamba tutakufuata, tutafuata nyayo zako mpaka tukupeleke State House. Tutapeleka State House. Sisi tumesema hii serikali ya Kasongo, serikali ya uongo ambayo inadanganya Wakenya. Juzi wanaanza reli, hawajapeleka mahali. Wanakuja juzi kutengeneza kabarabara hapa, inaenda hoteli ya Aramat. Hawa watu tutawarudisha, tutawarudisha. Mimi naomba watu wetu, hii kiti nimeitafuta na niko na ono. Ya kwanza, nitahakikisha kutakuwa na usalama katika Narok East yote, majamii zote. Tutaunganisha majamii zote tuwe kitu kimoja. Serikali ya Aramat inabagua watoto. Kuna watoto wanapewa basari, wengine wanakatazwa. Kwa serikali yangu, Mungu akinipatia na nyinyi, kila mtu, sisi wote tunakuwa sawa. Ya pili ni stori ya maendeleo. Ndugu zanguni, hapa sisi tuko na shida ya barabara. Tunajua mabarabara zetu hazipitiki. Huyu jamaa amechukua gari pamoja na Riggy G, tunaanza kuweka lami kila sehemu katika Narok East. Ya pili ama ya tatu ni stori ya maji.
Mji kama hii ya Naregi Enkare, hii ni town ambayo ni nzee sana, imekaa miaka mingi sana. Hakuna maji kwa hii soko. Hakuna, ama iko maji? Nawauliza, iko maji hapa? Wakati Aramat amechukua 15 years, Ole Ntimama 25 years. So, since independence, Your Excellency, hao watu hawajai kunywa maji, wanakunywa maji ya mashimo, maji machafu yaliyoko hapa, nakuomba, kuna maji hapa chini, lazima tuletee hao watu maji. Harambee! Harambee! Ya mwisho kabisa, watu wetu hapa Naregi Enkare, mnajua mimi ni mtoto wenu. Naomba mnishikilie na mimi nitawashikilia. Mimi nitahakikisha ya kwamba ile national cake ambayo Aramat hajawahi waletea, anaongoza hapa kura, hakuna mtoto hata mmoja wa area hii ameandika kazi. Sisi tutahakikisha ya kwamba watoto wetu wa Naregi Enkare, watoto wetu wa Kojonga, Sindakara, Enoosayian, Wafo, mpaka Orekule, mpaka Oletukat, Mosiro, Suswa, wote wanaingia ndani ya serikali. Harambee! Harambee! Ya mwisho kabisa, maana tuko na viongozi wengi hapa. Iko wabunge wote wa mlima leo wamekuja na watapewa nafasi kuongea. Mnawapenda? Kama mnawapenda hao viongozi, hebu inua mkono. Wako, wako, mtaambiwa. Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho. Aya, ngoja, ngoja. Aya, ya mwisho. Ni wangapi wanasema niende bunge? Wangapi wamekubali Kerior alale bunge? Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you very much.
Haya, Narok East oye! Mnataka kuongeleshwa na viongozi? Kwanza tutaleta wageni, baadaye tuko na candidate wa governor na wale ma MCA, si ndio? Nataka niite kijana wangu, seneta wa Nyandarua, Mheshimiwa John Methu.
Narok oye! Narok oye! Narok oye! Narok harambee! Narok harambee! Kasongo aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Hey! Mnatokeaga wengi namna hii? Unajua, ile mtu anaitwa William Ruto alisema huyu Rigathi Gachagua ati ni mkabila. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Wacha nione watu wa Narok wa Riggy G, wa Riggy G, wa Riggy G. Hii ni watu wote ni watu ya Riggy G. Hii watu wote ni watu ya DCP. Na Kasongo anasema sisi ni wa kabila. Ameshindwa, hajashindwa? Ameshindwa, hajashindwa? Basi mimi ndio naitwa John Methu, seneta wa Nyandarua. Umewahi sikia Nyandarua? Mahali inaitwa Ol Kalou. Mnajua Ol Kalou? Muliona Ol Kalou? Muliona Ol Kalou? Tuliwanyonga, hatukuwanyonga? Tuliwanyoa, hatukuwanyoa? Tulimfukuza, hatukumfukuza? Ameshindwa, hajashindwa? Wacha nione tunasema ameshindwa, ameshindwa, ameshindwa. Narok oye! Narok oye! Watu wetu, mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu ya kukubali kuungana na sisi kwa safari hii ya kufukuza mtu huyu ambaye amedanganya sisi siku nyingi. Sisi tumetembea sana na tumetembea Kenya mzima. Tulikuwa huko Mount Kenya, mumeona tumefunga na Rigathi Gachagua. Huko hakuna hata kura moja ya mtu anaitwa William Ruto. Tumetembea, tumeenda mpaka huko Coast, hakuna hata kura moja ya William Ruto. Huko mahali inaitwa Western, ukiona viongozi wetu wengine wakiongozwa na Natembeya, wakiongozwa na akina Sifuna, wakiongozwa na akina Cleopa. Sasa hapa Rift Valley mnasemaje? Rift Valley mnasemaje?
Rift Valley mnasemaje? Rift Valley mnasemaje? Rift Valley mnasemaje? Na Aramat anasema hapa iko kura ya William Ruto. Aramat anasema iko kura ya William Ruto. Hapa iko kura ya William Ruto. Ameenda hajaenda? Asafiri asafiri? Watu ya Rift Valley, mnajua hii mtu anaitwa William Ruto alitoka hapa kwenu. Na hapa chini mahali inaitwa Sugoi. Sasa watu ya Rift Valley, mko tayari kupokea hiyo mtu yenu? Akae huko, si namna hiyo? Lakini niliambiwa na watu ya mahali inaitwa Sugoi, hata kama tunasema tunataka kumrudisha nyumbani, wakaniuliza, "Kwani nyinyi ni wabaya kiasi gani? Mwizi akishikwa, anapelekwa jela ama anarudishwa nyumbani? Anapelekwa jela ama anarudishwa nyumbani? Aende jela asiende? Afungwe asifungwe?" Wacha tena tunasema afungwe, afungwe, afungwe. Mwisho, mimi nasema hivi, hii mtu anaitwa William Ruto, na mnajua ati wimbo. Wewe wachana wimbo wewe, relax. Niimbe nisiimbe? Tuimbe tusiimbe? Tuimbe tusiimbe? Mtaimba? Unajua huyu Kasongo ametuzoea. Sasa tunataka tumwambie tukiwa hapa Narok, Kasongo ametuzoea. Ametuzoea. Kasongo. Kasongo. Tutamfukuza. Weka mkono juu ndio aone tunamfukuza. Tutamfukuza. Tutamfukuza. Kasongo. Aende asiende? Jambo ya mwisho, watu wetu, mimi nataka niwaombe, huyu kijana yetu ambaye ameshika sisi mkono, siku ile sisi tulikuwa tumepigwa sana. Huyu kijana ambaye alikuwa amesimama hapa anaitwa Alfred, alisimama na sisi. Alfred ni mwanaume, si mwanaume? Ni mwanaume, si mwanaume? Apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Tufukuze Aramat asiende? Aramat aende asiende? Nikisema harambee, sema fagia. Harambee! Harambee! Weka mkono juu mpaka Aramat aone. Harambee! Harambee! Aramat! Aramat! Fagia, fagia, fagia! Mwisho. Mwisho, mimi nataka niwaombe wale ambao tunasaidiana kwa hii kazi. Hii kazi ya kuwinda William Ruto ni kazi ngumu. Haiwezi kufanywa na mtu mmoja. Juzi huyu Rigathi Gachagua alikuwa Kiambu on Friday. Saturday alikuwa Kajiado. Jana alikuwa Kiambaa. Leo ako Narok. Mtoto mmoja hawezi fanya hii kazi peke yake. Lazima hata na nyinyi, kama mnataka tusaidiane, mtokee muende mkaombe kura. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Iko mtu atapatiwa kiti nyumbani. Huyu Rigathi Gachagua, mnampangiaje? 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 Aende State House. Aende State House. Wacha ndio nasema aende State House, aende State House, aende State House. Mimi nataka niwaulize swali. Swali moja rahisi sana. Watu ya United Opposition wakikaa chini, waangalie huyo mtu anaitwa Kasongo, waseme Kasongo, na unajua nilikutana na yeye Ol Kalou siku ya mazishi. Mliniona? Mliniona? Nikamwangalia kwa macho. Nikamwambia, "Wewe Kasongo wewe, ninakuheshimu lakini, nakuheshimu lakini," si nilimwambia? Sasa wakisema William Ruto ashindane na Rigathi Gachagua, mtachagua nani? Mtachagua nani? Sasa kwa sababu hiyo William Ruto alitumana mtu akatuita fisi. Sasa wakisema William Ruto ashindane na fisi, mtachagua nani? Mtachagua nani? Mtachagua nani? Wacha nione kura ya mafisi, ya mafisi, ya mafisi. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Narok hoye! Narok East hoye! Mimi pale kwa chama, kwa mambo ya Maa, niko na yule kiongozi ambaye tunaenda na yeye kwa meza ya kitaifa, tukipanga serikali mpya hapa Masaini.
Yule ninaenda na yeye ndio tupange mambo yetu ni seneta wa Kajiado ambaye ni Seneta Ole Seki. Nataka mkaribishe.
We, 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 we. Ai, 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 ai. Haya. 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 Oye. Enda supa. Enda supa. Mailepie sii eng'usidi metodua iltung'anak. Mailepie eng'usidi metodua olorere. Ore duo ntae. Ore ntae. Itii. Mko. Mimi nataka Kasongo aone Kajiado na Narok imeenda. Ama namna gani? Kajiado na Narok, Narok East imeenda. Kiini kintodol? Kintodol? Mailepie naa nkeek. Ore. Haya, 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 ngoja, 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 ngoja. Ni kamera gani inafanya kazi? Haya, kamera iko hapo. Emenederi, maitodua sii elayiok. Kitejo kishomo. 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 Bas. Keshomo ena kitu. Imeenda ama haijaenda? Sisi tunataka kumwambia Kasongo, Kajiado na Narok si yako. Mungu aliumba hizi counties na tumeamua ya kwamba madharau ambayo umetufanyia sisi, tumeamua leo na kwenda mbele, tumeamua ya kwamba tutasimama na Riggy G. Tumeamua ama hatujaamua? Tumeamua ya hatujaamua? Tumuonyeshe tumeamua. Na kijana wetu Kerio Lale ndio MP wetu, ndio MP wetu. Nanu ejo Leseki, akiti taa matoliki ntae. Nanu ejo Leseki, nikitejo naa ore olayioni lolaiser neming'or siadi. Dukuya kipuo. Eme nejia etiu? Nemeeta entoki nikiure tenkai. Enkai ake kiure. Entashito enaa lewa. Simameni kama wanaume na wamama, tukomboe nchi yetu ya Kenya. Ama namna gani? Tulisema ya kwamba madharau lazima ikome katika nchi yetu ya Kajiado, katika nchi yetu ya Kenya. Sisi watu wa Narok, watu wa Kajiado, watu wa Samburu, tumesema ya kwamba hatutaachwa nyuma. Si ni kweli? Huyu mheshimiwa wetu Riggy G alifanyiwa kitendo ya unyama. Watu waliweza kumtoa kwa ofisi. Yeye hakuwa na shutuma yoyote, hakuwa na makosa, lakini Mungu ni nani? Mungu ni nani? Mungu ni nani? Kenya na ina peisho ele tung'ani omom. Ndio sababu amempa kama watu wa Kenya tunasema ya kwamba roho ya Wakenya iko na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Ama namna gani? So kwa sababu tuko na viongozi wengi, na mimi kama kiongozi wa Masai katika chama cha DCP, nawashukuru sana viongozi hawa ambao wamesimama na sisi. Tulianza tukiwa zero. Sasa hivi Wakenya wote wamesema ya kwamba Gachagua ameweza kushutumiwa, ameweza kuhangaishwa, na sisi tukasema ya kwamba tutasimama na yeye. Nashukuru jamii ya Wamaa, nashukuru jamii ya Wamasai kwa sababu wamesimama na watu wetu.
Wamesimama na Wakenya, na sisi tutoka hapa kukomboa nchi ya Kenya. Tuko pamoja. Ekitii tenebo. Metaa intasheyie ole Keriolale vizuri. Keeku ole Keriolo orbungei? Keeku ole Keriolo orbungei? Metaa kiya bunge netum unopposed tenewuei nikiarare layiok teidie tedukuya. Maitodolu naa, maitodolu siye, maitodolu siye, maitodolu, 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 maitodolu. Bas, iting'o taa ena. Iting'o taa ena. Ayieu nai naretoki orkitok presidential candidate lang peyie kipuo alimu lomon likiata. Nataka niende sasa nimsaidie kiongozi wetu ambaye ni presidential candidate wetu, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, niweze kutambua viongozi ambaye mmekuwa pamoja na sisi leo. Eishunye duo Kenya, Kenya yote imekuja hapa, maana wameamini ya kwamba Kerio Lale ndio MP wetu wa Narok East. Naomba tafadhali, naomba tafadhali nipewe mahali viongozi watasimama. Haya. Mejja Donk, simama hapo tafadhali, salimia wananchi. Entinyikai peno pee etumoki enda toki aitasho. Mijojo taa kegirai arrumoo ntae kake olchuma epikitae ende pee eitashe ewuei. Hao vijana wako hapo, tafadhali, tunataka tu mahali viongozi watasimamia. Muwapatie nafasi, muwapatie nafasi. Mheshimiwa Mejja Donk, huyu ni MP wetu kutoka Nairobi.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Mejja Donk Benjamin Gathiro, mbunge wa kule Nairobi, mahali kunaitwa Kayole. Na sisi pale Kayole na Nairobi mzima tumesema chama ni DCP. Na hapa Narok East mnasema chama ni gani? Pale Nairobi tumeongea na lugha moja na tumesema our presidential candidate come August 8 sio mwingine ni Rigathi Gachagua. Nyinyi mnasemaje hapa? Na sisi tumeongea na tumesema sisi Wakikuyu na nyinyi Wamasai lazima tushikane mkono, tuhakikishe hii Kenya tumeibadilisha. Alafu tuhakikishe Kasongo amefanya nini? Harambee! Harambee!
Thank you.
Mtasimama na chama ya DCP? Mtasimama na chama ya DCP? Asanteni sana.
Asante Wandeto. Mheshimiwa Wandeto. Ama Mheshimiwa Nyotu, Nyotu ako hapo karibu. Asante sana. Thank you.
Harambee!
Senator wetu huyo.
Narok oye! Basi mimi nimetoka Murang'a. Na Murang'a wanasema ni one. Murang'a wanasema ni one. Ati huku mnasemaje? Mnasemaje? Sasa watu wetu, niwaambie, hivyo mmeambiwa na viongozi tujipange vizuri vizuri, tushikane ili tumpeleke Rigathi Gachagua mpaka State. Si Wamasai mko huku? Wakati mnataka kupeleka ndume aende akang'ang'ane na ndume wengine, si unatafuta yule mwenye nguvu? Si unatafuta yule mwenye nguvu? Sasa nataka niwaambie, ndume mwenye nguvu ni Riggy. Tumwambie ni Riggy. Kwa hivyo watu wetu mshikilie kijana wetu pia Kerio Lale. Si ni kweli? Ili ashikane na Riggy G ili kukomboa mashamba ya Wamasai, si ni kweli? Na ili watoto wetu wasiuawe tena. Harambee! Nikienda Murang'a niwaambie Narok mnasemaje? Mnasemaje? Na niwaambie, mmesema mtachagua nani kama rais? Mtachagua nani kama rais? Wangapi wa Riggy G, Riggy G, Riggy G? Asanteni sana, Bwana Yesu awabariki.
Mheshimiwa Wandeto, asante sana.
Narok oye! Mashemeji oye!
Nawaletea salamu kutoka mashemeji wenu kutoka Nyeri, mmezipokea? Pale Nyeri sisi one term. Hapa mnasemaje? Hapa nyinyi ni watu wa one term. Kasongo hapa amewahangaisha, ameharibu uchumi, ameharibu masomo, ameharibu matibabu. Sasa hapa tunasema ni, hapa tunasema ni sasa pale sisi Nyeri na mlima yote tumemfungia kabisa, hana mahali ya kupitia. Juzi alijaribu kupitia Kalao, tukamfungia tena. Sasa tumesikia ako njiani akipitia kwa Umasai, mtamkabalia hapa aende akienda, si akuja amepita ameenda huko Sugoi, si ndio? Mimi ningetaka kuwaomba kwamba mshikilie chama chetu cha DCP, mtafanya hivyo? Kiongozi wetu ni nani? Kiongozi wetu ni nani? Na tunambarikia kwamba Riggy G aende na wale viongozi wengine wa upinzani watupatie rais mmoja ili apambane na huyu Kasongo, ili mambo ya Kasongo 2027 ikuwe ni kufinish, ni kufinish. Harambee!
Thank you.
Ya mwisho, na uombea kura huyu kijana yetu Keri Orare, mtampatia kura? Anatosha atoshi? Anatosha atoshi? Asanteni sana, Mungu awabariki mashemeji na andũ a mũciĩ. Ndainũka ngeithania andũ a mũciĩ, ndware ngeithi cia andũ anyu. Asanteni sana.
Thank you, Mheshimiwa Murango, senator wetu wa Kirinyaga. Asante.
Mimi nina mambo mawili tu ya kusema. Ya kwanza ni kwamba chama ni moja, kiongozi ni moja, na mwaka ujao tunafanya kitu moja, si ndio? Na ya pili, siku nyingi Wamaa ni mashemeji zetu, na siku zote hii serikali ya Ruto imekuwa ikiwaaminisha ya kwamba kama kondoo eti Riggy G ndio adui, kama venye kondoo siku zote huhofishwa simba na kuja kuliwa na mchungaji. Leo nasimama hapa nikisema kwamba sisi ni watu moja, na Riggy G ako na uketo, ako na weledi, ako na tajriba na ametabahari katika uongozi, kwamba tukimfuata mambo yatakuwa sawa. Na nimalizie niseme ya kwamba umaskini ulio hapa utamalizwa na serikali ijayo. Mswahili husema kwamba kuku wa maskini hatagi, na akitaga haangui, na akiangua vifaranga huliwa na mwewe. Hiyo ndiyo kazi ambayo huyu Rais Ruto amefanya, kukula vifaranga vya Wamaa, kuchukua shamba zao na kuwadhulumu wao. Harambee!
Asante sana. Tuko na, ngoja kidogo, gavana, gavana, ngoja beno, ngoja gavana, kidogo tu, kidogo tu tumalize na viongozi wa kitaifa. Tuko na Mheshimiwa Gacheri, Women Rep wetu wa Kirinyaga. Ako hapa na mimi, unajua yeye hawezi simama hapo. Wacha hapo mumuone Gen Z. Gen Z mwenyewe. Gen Z mwenyewe.
Watu wa Narok, harambee! Harambee! Mimi naitwa Gacheri, semeni Gacheri. Gacheri ni mama county kutoka Kirinyaga. Na hapa mnasemaje? Ati mnasemaje Narok? Ataenda one term? Aende akiendanga? Mimi nataka kuambia kila kiongozi wa United Alternative Government ajitokeze aombe kura. Kura haiombwi kwa mikutano huko wanakunywa chai. Kura ni hapa kwenye wananchi wako ili tupeleke Kasongo nyumbani. Harambee! Hapa chama ni gani? Chama ni gani? Kiongozi ni nani? Kiongozi ni nani? Tunataka Rigathi Gachagua aende wapi? Aende wapi? Huyu kijana wenu anaitwa Alfred, mtamshikilia? Mtamshikilia? Nĩ mũiguaga Gĩkũyũ? Nĩ mũiguaga Gĩkũyũ? Andũ aitũ mwĩkuo? Nĩ mũkũnyitĩrĩra mwanake ũyũ aretwo Alfred na kĩama kĩa DCP? Tũinũkie Kasongo mũciĩ. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Sasa mimi naenda kumalizia nafasi yangu. Nataka sasa niende nimlete kijana barubaru, kijana shupavu, Kijana ambaye ni rika ya Lekerialale Lormirishi, ormurani naa doopi loji Mheshimiwa Ngogoyo. Ore enkaik e Ngogoyo, ore enkaik e Ngogoyo, ormurani opi Lormirishi. Yeye ataendelea na hiyo program, ataita viongozi wetu wa Narok, Narok yote, alafu watatuzungumzia.
Ashe. Asanti. Nairagangari oye! Narok East mnasemaje? Mnasemaje? Kasongo aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo sugoi, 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 sugoi? Sasa hapa Narok East chama yenu inaitwaje? Ati chama yenu inaitwaje? Wangapi wanasema chama ya hapa ni DCP? Na rais wetu wa 20 Ken Aramat ni mtu malenge sana, malenge kabisa. Pale kwa bunge Aramat haongei, watu wanaongea kuhusu barabara, Aramat ni bubu. Tuko pale kwa bunge, watu wanaongea kuhusu maji. Wewe ushaisikia Aramat ameongea kwa bunge? Miaka 15 Nairagia Ngare iko na maji. Aramat aende asiende? Aende asiende? Ati anajipiga kifua ati atapata kura ya Wakikuyu. Kwĩ Agĩkũyũ me gũkũ? Aramat githĩ ndũĩ nĩ mũkora? Mũmũcagũrĩte maita matatũ nĩguo? Rita rĩrĩ rĩ, githĩ tiwe watwarire Rigathi mũciĩ? Aramat no nginya agathiĩ gĩthurano gĩa 2027 na mbunge wetu atakuwa akiitwa Alfred Keliolare Ole Pariken. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Wangapi wanasema Ole Pariken, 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 Pariken? Ya pili, mimi nawauliza, anasema yeye ni rafiki ya Kasongo, si ni kweli? Kama yeye ni rafiki ya Kasongo, Wafo kuko na stima? Kuko na stima? Vijiji mingi za Narok East ziko na stima? Aende asiende? Aende asiende? Na kwa sababu anapenda Kasongo sana, Ken Aramat, si aende amuosheage vyombo huko kwake nyumbani? Wangapi wanaenda? Aende aoshe vyombo, aende aoshe vyombo. Si yeye ni mfanyikazi wa Kasongo? Anawafanyia nyinyi kazi gani? Kuna kazi anawafanyia? Si amejaa madharau na kiburi? Ataenda ama aendi? Wangapi wanasema Aramat nyumbani, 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 Ken Aramat? Ya mwisho nikimalizia, hii Narok East ni constituency ya maana sana. Inahitaji rais ambaye anajua hapa kuko na wakulima, rais ambaye anajua hapa kuna wafugaji, rais ambaye anajua kuna shamba ya Kedong na Kasongo anaweza pita naye. Si lazima tuwe na mtu tunaamini? Nyinyi mkipima Rigathi anawezana na Kasongo? Anawezana na yeye? Si amemkanyagia break? Si tuinue Riggy G? Riggy G akuwe rais, rais, rais wa Jamhuri ya Kenya. Tumuinue. Wangapi wanasema kura kwa Rigathi Gachagua? Watu wa Narok East, mimi niko na swali moja. Huyu Kasongo amekuwa na kiburi ya kututusi mpaka anasema sisi ni wajinga, si ni kweli? Mimi nataka niwaulize leo, ukipewa Kalonzo Musyoka hapa na upewe mtu anaitwa Kasongo, utachagua nani kwa debe? Utachagua nani? Na ukipewa mtu anaitwa Sifuna hapa na upewe mtu anaitwa Kasongo, utachagua nani? Na ukipewa Riggy G hapa na upewe mtu anaitwa Kasongo, kura utapeleka kwa nani? Mko na hakika? Ya mwisho kabisa, ukikuta kwa debe ni kondoo na Kasongo, utachagua nani? Hapana, hamjashika hiyo swali. Ukienda kwa debe ukute ni kondoo na Kasongo, William Samoei Ruto, mtachagua nani? Wangapi wanasema kondoo, kondoo, kondoo? Kasongo aende asiende? Ni mwizi sio mwizi? Nikimaliza nataka niseme kwa Waziri Kipchumba Murkomen, juzi nimekusikia ukisema ati 2027 tukipiga kura tuende nyumbani, hatuwezi linda kura. Sasa watu wa Narok East, nyinyi mnafunzwa kulinda kura yenu? Mnafunzwa kulinda kura? Nataka tuambie Kipchumba Murkomen, 2027 tarehe 10 mwezi wa 8, Tutaenda kwa polling station. Tutapigia Alfred Keriolale akuwe mbunge. Tutapigia Riggy G akuwe rais. Na hatutaenda nyumbani, tutakaa mpaka kura ihesabiwe kwa vyovyote vile. Alafu tukisema hivyo anasema ati atatushika. Nimeambia Murkomen, kama unataka kushika, enda shika bibi yako, sisi hapana wanawake yako. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Na kwa sababu ako na tabia ya kutumatuma polisi ati washike Kaguchia, sijui washike nani, nimemwambia akienda nyumbani aende ashike shike. Hiyo haiwezekani. Kasongo aende asiende? Si tufanye declaration ya Narok East.
Rais wetu, nataka kuona mikono ya Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G. Na nataka kusema hivi, ili Riggy G aweze kuhudumia watu wa Nairagie Ngare na Narok East, atahitaji gavana ambaye wanaweza kufanya kazi wa chama ya DCP. Na huyo gavana wa DCP ni nani? Haya, mnipe mikono ya Sunkuli, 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 Sunkuli.
Asante, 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 asante. Tumpigie makofi.
Ya mwisho, tafadhali, ya mwisho. Mimi nataka kusema vile Ngogoyo amesema. Chama hii, Mheshimiwa Riggy G, tunakupongeza kwa sababu inatawaliwa na jamii ya Masai. Na sisi kama viongozi wa Masai tunapenda kuambia sisi wote tuliko tuingie katika chama ya DCP. Nairagie Ngare mtapata maji, mtapata usalama, mtapata maendeleo na heshima ya watoto wenu, heshima ya mali yenu yote kama jamii. Ni mimi ndio nitahakikisha kama gavana wa Riggy G. Kwa hivyo asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana, tumpigie makofi kidogo kwanza kwa nafasi hii. Si mnajua pale Narok Town tulikuwa na uchaguzi mdogo. Kasongo akasema atatushinda. Tulimnyoa hatukumnyoa? Tulimweka chini hatukumweka chini? Niko na kijana anaitwa Masikonde kutoka pale Narok Town, alichaguliwa kama MCA.
Salala. Keekonyokie ni nyinyi, Narok East ni nyinyi. Hebu nione mkono wa Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G. Mumeamua? Mumeamua? Rais ni nani? Rais ni nani? Mbunge ni nani? Wabunge ni nani? Mumesema ni Keriolale? Keriolale. Huyu kijana huyu. Lomaasai. Kitejo taa ore olaani enchom maibung'a ele barnoti. Embung'a ele amu oloopi naa oloobaya. Kitejo sii aitoki kore orais lonyor Irmaasai neme olikae. His Excellency Rigathi Gachagua. Mimi nataka kusema hivi. His Excellency, mimi nimekuwa na muda wa kukukaribia sana. Na ninataka kuzungumzia leo jamii ya Wamasai. Huyu Gachagua amesema hivi, atakapochukua kiti ya urais atahakikisha hapa katika jamii ya Wamasai na pale Kajiado na Samburu atatupatia viti vitatu vya mawaziri. Huyo ni mtu anatupenda ama anatuchukia? Si anatupenda? Amesema vile vile mashamba yetu, heshima yetu ya jamii ya Wamasai ambayo imekanyangiwa chini na huyu mtu anaitwa Kasongo, atahakikisha amerudishia Wamasai heshima yao. Na mimi nataka kuwaomba jamii ya Wamasai, huyu Mheshimiwa Gachagua anapenda jamii ya Wamasai sana, amebeba katika roho zao. Pale Narok alikuja akasimama akasema, endeni munitafutie kijana moja Masai, mulete hapa mimi niongezee ile kitu wako nayo. Alifikisha hakufikisha? Leo hii nani amesimama hapa? Hebu nione, hebu nione wale wanaona 001. Kwa hivyo huyu ni mtu anaaminika sana katika jamii ya Wamasai. Ile kitu tunasema, pesa imeandaliwa na pesa inakuja sasa na magunia na malori.
Mimi naomba watu wa Keekonyokie, mkiletewa pesa mfanye nini? Mkiletewa mfanye nini? Mkimaliza kukula, muwaambie waongezee blanketi na mattress. Waongezee nini? Blanketi na mattress. Mkimaliza hiyo, murudi muende mfanye Ol Kalou, Ol Kalou, Ol Kalou, Ol Kalou, Ol Kalou, Ol Kalou. Na huyu Kasongo ataenda nyumbani. Iko MCA jana alikuwa anatisha tisha hapa, His Excellency. Si mulisikia huyo MCA? Huyo yeye ni nani huyo? Ati anasema hapa His Excellency asikanyange. Huyo Lemisa huyo. Wewe Lemisa wewe. Wewe, wewe, wewe. Mungu mmoja wewe tunakupeleka nyumbani. Hapa Keekonyokie tunapiga kuanzia wapi? Hebu nione, hebu nione, hebu nione, hebu nione.
Tuende tu kwa kila mtu ataongea hapo, sawa? Relax. Habari sana. Kijana ya Riggy G ametoka mahali inaitwa Mumias East, akapitia kwa Kasongo akamwambia one term. Anaitwa Salasya, tumpatie atusalimie. Salasya, Salasya.
Asante. Asante. Narok oye! Narok oye! Muko sawa? Bas, mimi nimefika, nimechelewa kutoka Nairobi, lakini nikasema kwa sababu Chief Principal wa One Term ambaye ndio mkurugenzi mkuu Mheshimiwa His Excellency Rigathi Gachagua amefika hapa, nikasema lazima nifike tuongee na watu wa Masai. Na mimi nataka niseme hivi, juzi tumekuwa kule Kajiado, Mheshimiwa Gachagua, Mheshimiwa Rigathi ameonyesha ishara tosha ya kwamba anataka kutembea na community ya Maa community. Akaombea wana maji, mambo ya mashule and affirmative action zote, na yuko tayari kuwafanyia. Nyinyi watu wa hapa Narok East mko tayari kusimama na Mheshimiwa Riggy G? Wangapi wanasema eh? Ya pili, sisi tunajua tumeanza safari na Mheshimiwa Riggy G halali, na tunataka tuambie wale jamaa ambao ndio principals wa United Opposition ya kwamba our Maa community imeungana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na hatutaki tena waanze kuconfusiwa na ile maneno inaitwa Azimio. Sisi tulikuwa kule kwa Azimio, tukabeba masufuria, tukazimia kule, sasa wanakula kule minofu. Mnataka tena turudi kwa Azimio kweli? Azimio riswa! Mwisho, nataka niulize watu wa hapa, mbunge mwenye amesimama hapa, msimame na yeye. Mbunge wa hapa yeye ndio chairman wa energy katika bunge, lakini nasikia watu wa hapa ati hamna stima. Mko na stima? Sasa muungane na mheshimiwa wenu, mwende mbele. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante, asante tu Mheshimiwa Salasya. Naomba chairman, ngoja kidogo. Chairman wa chama ya DCP aseme moja. Tuende dakika moja moja kila mtu. Wale wanasimama hapa Narok East MCAs mtapata nafasi yenu.
Asante. Watu wa Narok hoye! Naomba tusalimiane watu wa Narok, watu wa Narok. Ya kwanza, mimi naitwa David Parseina, mimi ndio national chairman ya DCP, na ninataka kusema namna hii. Sisi kama jamii ya Wamasai kuanzia Samburu, Narok, Kajiado, tumeamua kwa kauli moja kwamba chama yetu ni DCP. Ya pili, iko watu wamekuwa wakidanganya watu wetu kwamba ukikaa kwa serikali wanapata maji, stima na barabara. Hawajapata. Rais wetu wa sita atakuwa His Excellency Rigathi Gachagua. Ya mwisho, hii serikali imekuwa ikituuliza ajenda yetu ni gani? Nataka niwajibu, ajenda yetu ni Constitution of Kenya 2010, the rule of law and integrity for the Kenyan people. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Bwana Kamwaro moja, Deputy Secretary General Kamwaro, Orboya, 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 Orboya.
Watu wa Narok East hoye! Hoye! Wapi mkono ya Orboya? Mnanipenda? Mnanijua?
Nyinyi watu wa Nairagie Enkare, watu wamesema ni one term. Nyinyi mnasemaje? Ati one term. Na chama chenu ni gani? DCP. Ya kufanya nini? Sikiza ground. Mimi ndio Deputy Secretary General ya chama. Mumeona chairman yangu amekuwa hapa. Lomaasai kulo. Ore ele kioma lang le DCP naa lormaasai. Ore chairman ning'uaa Kajiado. Ore nanu ara Deputy Secretary General naing'uaa Enkare Narok. Amaibung'a ele murrani oji Gachagua amu kepi naa kitabaya yiok. Kore enkang e Gachagua. Nyornyoro Gachagua.
Ashe, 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 ashe.
Nyornyoro Gachagua.
Asante.
Harambee!
Asante sana. Ole Konana, dakika moja, Konana dakika moja. 1 minute, 1 minute, tuende kwa local. Mnajua Moses Konana kutoka hapa Kajiado West, kijana ya Irmirishi.
Harambee! Harambee! Hai, hai, kira naigero enkiok. Keng'ae kulo? Enchooki matiaki Alfred olalashe lai ajoki ashe, kishomo eleenore nikishukunye kiata nkopiyiani naanyori nikitejo kewang iyiook dukuya emailepie aikonji. Nayieu najoki irmemiri lenakop imanya layiok inkishu toonkuapi naing'uaa nitasho lormee tene naa lormemiri nemekure eetae ormemiri oini oloyaka otii. Nijokiki iyiook pikipuo nkajijik oonkituak eitu kitum erikore nitu kimbung orikore loonkishu orkeekonyokie pikipuo ajoki nkituak tiang'ang. Kayieu najoki intae olosho lai ore enkop nanyor iyiook ewueji neibung iyiook naa Rigathi Gachagua enchama e DCP.
Ashe, ashe.
Ore kulo lang mikinosie nkishu orkimbai nkolong'i are. Menya te Kajiado West nemenya te Narok East. Ore Enkai naishooyie kigilie aisho siininche iyiook. Ajo metamayiana ntae Enkai.
Haya, wewe unasimama kiti ya governor, simama hapo. Tunamaliza governor, tunaenda Senate. Senate women rep. Women rep tunakuja kwa MCAs. Haya, 1 minute.
Harambee! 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 Mimi ndio naitwa Engineer Kipuri. Mimi ndio natafuta governor. Na mimi ndio Gen Z governor na ni rika ya Ngogoyo. Mimi ni Irmirishi. Pengine hujanijua, lakini nimefanya kazi mingi kwa DCP na tumetembea na Keriolale pande hii, na tunasema mbunge ya Narok East ni Keriolale, governor wa Narok County ni Engineer Kipuri. Wapi makono ya Engineer Kipuri?
Asante, Asante, asante.
Na tunasema Riggy G for president.
Asante Ole Luka.
Thank you very much.
Ole Luka, dakika moja moja ndio tuende, kila mtu aweze kuongea. Haya, Ole Luka.
Harambee! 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 Lomaasai entasupa. Entasupa nakagel. Mutene mena bolong amakule koitumet. Amela ludonye lelera minya soja makule ntayia. Entoni taa. Oye ore amu ishoo yiok Enkai omom neyaki yiok ele ojo Rigathi naa keeta kura enye naisho yiok nemeeta sokoni nilo nemeeta entoki ninyang'u ashu enimir naa keeta ele naisho yiok naa pooki ake enyorraa sininye aisho yiok tenaa enikincho yiok ninye. Oi amaa naaji ena kura naishori Ole Kerialale nishori Ole Tiamasi, emesapuk ina kura? Eilepieki ake nejo one term.
Ashe, ashe.
One term.
Ashe.
Kitu ingine, ngoja.
Haya, Mrs. Siaget.
Naomba wananchi, hii kaunti, naomba Rigathi, our sixth president, hii kaunti ya Narok, our county is rotten. Mashamba zetu zimeenda, shamba ya Limanet imeenda, shamba ya Orkiombo imeenda, shamba ya Mashuka imeenda, shamba ya Rose imeenda. Huko Transmara Kasongo amechukua 15,000 acres.
Haya, maliza, maliza.
Na lazima hizo mashamba zote zirudi.
Asante sana.
Our county is rotten.
Asante, asante.
Ledama aende ama asiende?
Tumpigie makofi.
Ledama aende asiende?
Asante. Ashe.
Ledama aende asiende?
Ashe, ashe.
Ledama aende asiende? Haya, Koitumet.
Haya, Mrs. Siaget, simama. Alafu tunaenda kwa women rep.
Harambee! Harambee! Huyu ni Sofia Sengen na Natafuta Senate, na mimi pia niko hii chama ya DCP, na ninasema Rigathi aende State House, na ninasema Kasongo one term. Tuseme one term. Mimi ni mama, mimi ndio nasikia uchungu mtoto akiuliwa, na Kasongo ameua watoto wetu, na tunasema aende nyumbani. Hapa Narok tuko na shida kubwa. Seneta wa Narok amewekwa mfuko na mfuko ya gavana na hajatutetea, na tunasema aende nyumbani.
Asante sana.
Seneta ni Sophie.
Haya, Mrs. Siameto, Women Rep, Women Rep Siameto.
Harambee! Harambee! Vijana ria! Hapana, tugurume, sisi ni vijana wa Masai. Vijana ria! Guruma ria! Ria! Ni msichana wenyu Emma Siameto, Woman Representative 2027. Si mmekubali? Mmekubali kabisa? Mmekubali? Nipande na hii gari ya DCP? Nipande na hii gari ya DCP? Mheshimiwa Rigathi, hii gari yako kama Narok tushapanda, na sisi tuko loyal, tutapiga DCP mswaki kuanzia juu hadi chini.
Asante sana, asante.
Ona, ona.
haya, Nataka Stanley.
Nikisema DCP, mnasema sikiza ground.
Asante sana.
Nikisema Emma Siameto, mnasema new term.
Ashe, ashe.
DCP! DCP!
Haya.
Emma Siameto. Nikisema Riggy G, mnasema kiboko yao. Riggy G! Riggy G! Riggy G!
Ngojea, ngojea kidogo.
Gachagua kiboko yao.
Haya, haya, haya. Tuwe na order.
Gachagua kiboko yao. Ae, e, e. Vipi?
Asante, Emma.
Gachagua kiboko yao.
Asante, Emma, asante, Emma.
Riggy G.
Naomba hapo tuwe na mpango. Stanley Dikir apande juu. Na tuwe na mpango hapo. Wacha tu aseme yake. Wacha aseme yake.
DCP! Wapi mikono ya DCP? Wapi mikono ya Gachagua? Gachagua, Gachagua! Wapi mikono ya DCP? Mimi naitwa Stano Kisano. Mimi naitwa Stano. Nataka niseme kitu moja. Mimi ni mwanachama wa DCP. Gachagua, ninataka nikuambie president wetu. Nataka nikuambie watu wanasema hivi. Tupe nomination. Kama unataka tujenge chama ya DCP, tupe nomination.
Haya, asante.
Wale hao watu watakuletea.
Haya, tuende kwa MCAs.
ndio Watapeperusha bendera ya DCP. DCP wapi? DCP wapi?
Tunaenda kwa MCAs.
DCP wapi?
Tubula.
Asanteni sana, asanteni sana.
Nataka Tubula, Tubula, Tubula asimame hapo. Tubula, Tubula, Tubula. Ngoja, Tubula asimame. Tubula kwanza, Tubula kwanza. Tubula asimame, alafu mwengine watafuata. Tubula asimame kwanza. Hapana tu, wacha hiyo. Tubula kwanza, mtu mmoja mmoja. Wataongea wote. Sasa Seno unaharibu saruni na hutaruhusiwa kuongea. Ngojea moja kwanza. Tubula apewe microphone. Tubula apewe microphone. Tubula kwanza. Wewe Seno, Seno shuka chini. Seno shuka chini ungoje. Shie kanyo.
Harambee! Harambee! Keekonyokieni! Nikisema Keekonyokie mnasema one term. Keekonyokieni! Keekonyokieni! Harambee! Wewe Lemiso! Wewe Lemiso! Wewe, wewe, wewe! Wananchi wa Nairegi Enkare, niko na heshima zenu kwa kumkaribisha mheshimiwa wetu, kiongozi wa chama, His Excellency Rigathi Gachagua. Wapi fimbo ya Gachagua, Gachagua, Gachagua? Watu wangu wa Nairegi Enkare, andũ aitũ, andũ aitũ, andũ aitũ, ĩ ũyũ mwana wanyu, ĩ ũyũ mwana wanyu.
Thambia ndamũhoya nyitai guoko ndĩmũnyitĩrĩre na tũthiĩ na mbere. Harambee! Harambee! Asante sana, Mungu awabariki.
Oleseno, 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 na nitaita kila mtu. Haya, Oleseno. Alafu Kishengo, Kishengo ujitayarishe.
Harambee! Harambee! DCP! DCP! Sisi ndio jeshi ya Rigathi Gachagua kwa ground. Kwa hivyo tunafaa kuheshimiwa. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, the people's president.
Endelea, endelea.
Karibu Narok East, karibu Narok East, Keekonyokie na Suswa. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tunakuhakikishia support yetu kama watu wa Suswa na Narok East kwa jumla. Mheshimiwa Kerio Lale ndio MP wetu.
Sawa. Sema ward, sema ward unasimama.
Mimi ninatoka Suswa Ward.
Very good.
Na mimi ndio nasimamia DCP hapo na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, karibu na Suswa Ward, na tunakuheshimu na tunakupenda. Asante.
Haya, John Malit, John Malit.
This is John.
John Malit.
This is John Malit from Ildamat Ward. Nataka tu niseme harambee! Harambee! Our party leader, karibu Narok East. You are proud and defending the right of these great people, and that's why we are bold enough to say one term. Harambee!
Haya, wale wanasimama.
Umetutetea kama vijana.
Asante.
Tunataka kusema Kerio Lale aende bunge ama asiende? Kerio Lale aende bunge ama asiende? Mungu awabariki sana.
Haya, John Generali Suswa. Generali yako wapi?
Harambee! Harambee! Watu wa East, harambee! Mikono ya Kerio Lale iko wapi?
Haya,
Wewe kale Kerio Lale.
Jina na ward.
Ona Kerio Lale kero korbari ko yoro shetu ngero sekenge.
Jina na ward.
Ninaitwa Rafael MCA Mosiro Ward.
Asante.
Watu wa Mosiro mnishikilie.
Asante.
Niko pamoja na nyinyi. Nitatembea na nyinyi. Na watu wa East tuko pamoja.
Ashe, ashe. DK Kerema.
Na mshikilie Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
DK Kerema, DK Kerema. DK Kerema apewe microphone.
Harambee! Harambee! Your Excellency, sitasema karibu Narok East, Narok County. Sisi tukiwa Gen Z, we already decide to say Kerio Lale aende bunge.
Asante, sema jina na ward.
Naitwa Danson Bwakita Nyangulo Choice, Ildamat Ward.
Haya, DK yako wapi?
Asanteni, Mungu awabariki.
Twende haraka haraka, jina tu na ward. Taja jina na ward.
Harambee! Tuinue mikono one time.
Jina, sema jina na ward.
Mimi ninaitwa Reverend Alex Karia kutoka Ildamat Ward. Tunasema one term.
Asante sana.
Wapi mikono ya one term?
Asante, asante. General, General.
Harambee! Vijana oye! Vijana oye! Mnasikia sauti ya kijana mwenzangu? Mimi naitwa Jenerali, nimetoka Suswa Ward. Nikisema sangi kwa sema nasema fagia, sangi kwa she.
Haya.
Sangi kwa she. Lemiso kimiti.
Haya, kabla tuendelee, wacha hiyo microphone. Ngoja kidogo, ngoja kidogo tu, ngoja kidogo. Ngoja kidogo kabla tuendelee. Niko na seneta wa Kiambu, Mheshimiwa Karungo wa Thang'wa, seneta wa kaunti ya Kiambu.
Hey, hey. Hey, hey. Kiangare oye! Kama unaniona nisalamie hivi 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 hivi. Mimi ndio seneta wa Kiambu. Mimi naitwa Karungo wa Thang'wa na nimefurahi kufika hapa Kiangare, na tumekuja hapa na Gitungati Rigathi Gachagua sababu nyinyi mlisema mnaunga yeye mkono, mnaunga yeye mkono, si Gachagua ako juu? Mimi nataka kukuuliza, imagine kama hatungekuwa na mwanaume Kenya hii kama Rigathi Gachagua. Na ndio maana sisi tunaimba, tunasema kitu gani kita.
Ni pesa yake. Mama na Rigathi Gachagua kama Kenya mzima, sababu lazima tupeleke huyu muungwana anaitwa William Ruto nyumbani. Tutapeleka yeye nyumbani 2027. Na nimesikia ati Ruto amesikia Rigathi Gachagua amefika Masaini, ako mkutano kule Naivasha. Nasikia ameitisha TV aeke YouTube ati ndiye aone Rigathi Gachagua akiwa hapa. Sasa tunataka kumuongelesha sababu anatuona, na sijui ni kamera gani, naona kama ni ile kamera. Mimi nataka uchukue fimbo yako ama kidole yako, upoint ile kamera, ambia wewe, wewe Kasongo, wewe, wewe tunakupeleka nyumbani tukiwa hapa Nairĩ Kiangare, tunapeleka nyumbani. Ya mwisho, leo tumesikia Kasongo akisema ati he must win the next general election ati by God's grace. Sasa sisi tunataka kumwambia, you do not have God grace. Mungu alikuacha kitambo sana na uko peke yako. Na sasa vile tunasema leo, you are a disgrace to this country and that's why we will send you home. Amesema ati Rigathi hana vision. Amesema ati Rigathi haoni huko mbele. Sisi tunaambia wewe William Ruto, wewe ndio hauoni because you are blinded. You cannot see the realities of this nation. Aende asiende? Aende asiende? Na nimesikia kuna watu wameimba lugha yangu hapa kidogo. Niimbe hiyo lugha yangu kidogo ya hapa Kiambu, sababu huyu jamaa ananyamarika tu. Ile wimbo tunamuimbia, tunamwambia kione kione uria uranyamarika ni mwĩra wa ngoro ĩ o ũrĩa ũtakinyaga wanyenjeire iriku ĩ Ngai agĩthikathika. Hata hiyo wimbo bado unaweza imba na Kiingereza ndio sisi wote tusikie. See, see the way you are suffering is a tear of the heart that he never reach. You dig me deep, God put soil. Aende asiende, aende asiende. Ona mohoro to kũgĩthoma, ona mohoro ndĩmathome. Nisome, nisome. Haya basi, nĩ mohoro kuma Nairĩ Kiangare ũgĩthomerwo nĩ niĩ Karũngo wa Thang'wa. Aikari a Narok merĩte President William Ruto ona angĩriũkia Dedan Kimathi no makamũinũkia, si ndio hiyo? Oro kahinda-inĩ kau nĩ mahĩtũkia mauga 27 ti ũngĩ nĩ Alfred. Si mambo ndio hayo? Mimi nawapenda sana na mimi yeye mkishikana hivi na tukishikana. Thank you Ngai wa amũrathime. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Aspirants wale wamebakia, nataka tuweke mpango. His Excellency anataka kurudi. Mtu atataja jina na ward unasimama. Jina tu na ward unasimama.
Harambee! Harambee! Sababu
Hapana, tafadhali, mkubwa anataka kuongelesha TV.
Very good. Nataka kusema hii serikali ya Kasongo ilifuta ya Uhuru Kenyatta ambaye alitupatia KeNHA kutoka pale Oregule inaingia Shike Mheshimiwa Ole Keriolale. Na mimi naitwa Joram Kuraru. Pamoja na Olkeriolale. Mungu awabariki.
Jina na ward. Asante.
Naitwa
Asante.
Ward. Unasema jina?
Harambee! Matthew Senei, mkombozi wa Keekonyokie, ikiandikwa hapa Narok East, itaanzia hapa tukikuwa na mbunge wetu kama Alfred Kerio Lale na MCA Nicky Shengo, Matthew Senei.
Asante sana. Haya, mwingine.
Asanteni sana.
Haya. Jina, unasema jina na ward. Haya, patie huyo kijana jina na ward.
Vijana power. Vijana ria. Kwa majina ni Henry Saitabo Motonga kutoka Ildamat Ward. Tunasema raundi hii term ni Harambee.
Haya, Kama wewe ni wa Keekonyokie Ward na hujaongea, enda hapo Keekonyokie Ward.
Mungu awabariki.
Haya.
Harambee!
Jina na ward.
Harambee! Kwa majina ninaitwa Soita, nimetoka Narok East, Keekonyokie Ward, nang'ang'ania kiti ya MCA na karibu sana Our Excellency.
Asante.
Mheshimiwa, nataka kusema ya kwamba katika DCP hatutaki watu wa project DCP.
Asante kwa sababu ya masaa. Asante sana. Asante.
Tunataka tu Alfred aende bunge. Asanteni sana.
Haya. Haya, hao. Kama wewe sio wa Narok East, ngoja. Kama wewe sio wa Narok East, ngoja.
Haya, DK. DK. Mimi naitwa DK, nimetoka hapo Mosiro. Na mimi nasema Sonko one term. Na nimesema Riggy G, tunataka free education hapa Kenya. Nasema asante sana.
Haya, Kabla hiyo nataka His Excellency ya mnataka Rigathi Gachagua aongeleshe tena? Si wache akuje ndio tuweze kuendelea. Gachagua.
Haya, Narok East oye! Mimi nimewaheshimu sana. Tokaga mkutano namna hii, haki ya Mungu nimetolea nyinyi kofia. Namwambia ile masimu inakuja hapa, mumetetemesha Kenya. Kasongo amekunywa maji chupa 20. Amehangaika. Kasongo ahangaike asihangaike? Ahangaike asihangaike? Unajua huyu Kasongo alibeba watu ya Narok kama wafala. Hakuna kazi amefanya katika kaunti ya Narok. Ile amefanya ni kuchukua shamba Masai Mara. Amechukua shamba ya Mau Forest. Amechukua mashamba ya Wamasai. Hata wa jamii yake ya Kipsigis pale Angata amepiga hao risasi. Ameiba shamba ya Masai, amechukua shamba pia ya Kipsigis. Huyu mtu akiona shamba halali, akipita na ndege mpaka anafunga macho asione mashamba ya Masai. Ako na tamaa zaidi. Na mimi nataka niseme nikiwa Narok, mashamba yote ya Wamasai Kasongo umechukua, utarudisha, si ndio? Si mimi nitatoa amri? Si mnajua vile mtafanya? Mnajua hamjui? Sasa kabla, mimi jana nilisema huyu mtu anaitwa Mohamed Amin DCI ndio anatumika katika cover up ya mauaji pale Mount Elgon. Kuna mtu anapigania kiti ya bunge ya Mount Elgon, anaitwa John Wasama. Alipiga ripoti kwa polisi mara tano, akasema maisha yake iko kwa hatari, na akasema yule amemtishia kumuua. Polisi hawakuchukua hatua yoyote, ameuawa. Mpaka wa sasa yule aliandika report, alimtisha atamuua, hajakamatwa. Huyo mtu amesema hakuna pahali atapelekwa kwa sababu analindwa na Kipchumba Murkomen. Kuliko akamatwe, aandike statement. Murkomen ametuma Land Rover ya polisi, Land Cruiser sita, kwa boma ya huyo kiongozi kumchunga. Mimi nataka niseme, Bwana Amin, wewe umehangaisha Wakenya. Watu wanauawa kama kuku. Kazi yako ni cover up. Kazi yako ni kuzuia wale watu wanaumiza Wakenya. Tunakwambia pale Mount Elgon, na mimi mwenyewe nitafika huko, ni mobilize watu ya Mount Elgon wa demand ya kwamba yule ameua huyu mwanasiasa lazima akamatwe. Na wewe Murkomen na Ruto mumesumbua Kenya ya kutosha.
Hii maneno ya mauaji, juzi polisi wameua watu, wamekamatwa, wameachiliwa. Ati DCI anasema ati niseme OB number ni gani? Hakuna OB number. Walikamatwa, hawakufika police station. Walikamatwa, Murkomen akasema waachiliwe. Sasa hao ni wauaji, maofisa ya polisi wameua mama daktari, na saa hii wamefichwa na Murkomen na polisi. Mimi nataka niambie polisi, wale ambaye mnaua watu, mwaka ujao nikiwa rais wa Jamhuri ya Kenya, mtakamatwa na mtaenda kotini. Na mimi niambie wewe Mohamed Amin, wewe tutakuchunguza next year. Ile cover up umefanya mauaji Kenya, mashamba Kiambu inaibiwa, wewe unafanya cover up. Hakuna kitu yote inaendelea uchunguzi Kenya. Kazi ya Mohamed Amin ni cover up ya mauaji na ukora ambayo inaendelea katika Jamhuri ya Kenya. Na wewe kwanza ulikuwa umefikisha miaka ya kwenda nyumbani, ukaongezwa contract na Kasongo ndio uendelee kufanya cover up. Kwa hivyo mimi nauliza watu ya Mount Elgon, msiogope huyo Murkomen, mudemand haki. Lazima huyu kiongozi ameua huyu mwanasiasa akamatwe na ashitakiwe, aende kotini, kwa sababu haya ni mambo ambayo hayawezekani. Huyu Kasongo aende asiende? Aende asiende? Aende asiende? Mumeamua hamjaamua? Mumeamua hamjaamua? Nyinyi wa Masai, unajua mimi naelewa nyinyi. Miaka mingi mmefuata huyu baba Raila Odinga, kweli ama uongo? Si baba amepumzika? Si Mwenyezi Mungu amlaze pahali pema peponi. Sasa vile mlikuwa mnafuata baba na amepumzika, mtafuata nani hapa Narok? Eh? Mtafuata nani? Mtafuata Riggy G? Wangapi wanasema mtafuata Riggy G, mtafuata Riggy G? Bas, mimi nimemwambia huyu kijana mmempatia Kelly Orale, nitamsukuma yeye mpaka bunge. Aingie asiingie? Hao ma MCA wote wamesimama na DCP. Mimi Riggy G nitatembea kwa kila ward kufanyia watu yangu kampeni, si ndio? Harambee! Alafu nitaingia Narok Town, nitaingia Kilgoris, nitaingia Narok West, nitaingia Narok South, nitaingia Emurua Dikirr, na mimi nitangaze, Kasongo usikie. Yule mjumbe amechaguliwa juzi hapo Emurua Dikirr anasema ati Riggy G asifike Emurua Dikirr. Emurua Dikirr ni Kenya, Riggy G ni Mkenya. Mimi kuna wafuasi pale zaidi ya 20,000 wameniita Emurua Dikirr tarehe 21. So Kasongo, nakwambia kama unataka kupanga nipigwe, endelea upange. Wakalenjin wa Kipsigis wameniambia nifike huko, watanilinda, nitafanya mkutano na nimalize. Na hii Narok hakuna mtu atanizuia kuingia hii Narok. Mambo ya Kajiado tumemaliza, ni DCP. Leo tumeanza safari ya kuhakikisha Narok County yote, viti yote sita ya wabunge itaenda kwa DCP. Gavana wa Narok Town atakuwa wa chama gani? Senator wa Narok atakuwa chama gani? Mama County atakuwa chama gani? Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP. Tumekubaliana watu wetu? Tumekubaliana? Mtakuja kunitembelea Wamunyoro? Watu ya Nairangare mtakuja? Mtakuja siku gani? Eh? Ati? Mtaletwa na nani? Mtaletwa na nani? Mtaletwa na nani? Kelly Olale ndiye ataleta Wamunyoro. Mumekaribishwa watu wangu, si ndio? Ya mwisho na ya kabisa, mimi naomba vijana wa Masai, hii wasichana wangu wa Kikuyu, muwaoe wote na mzae watoto. Mtawaoa? Wasichana waolewe wasiolewe? Wangapi wanasema Wamasai waoe Wakikuyu, waoe Wakikuyu? Mimi nataka, naomba kwa heshima, hii jamii mbili ya Wamasai na Wakikuyu tuoane, tuzaane mpaka tukue jamii moja.
Mtafanya hivyo? Vijana, mko na ng'ombe ya kuletea mimi? Mimi niko na wasichana, mko na ng'ombe? Vijana, mko na ng'ombe? Mko na ng'ombe? Mimi niko na wasichana warembo. Mimi naomba hii jamii mbili, kazi yetu sasa ni kupendana, kufanya biashara pamoja, kulima pamoja, kuoana, kuzaa pamoja na kupiga kura kikapu moja, ndio tutafute viongozi ambaye tunataka. Harambee! Harambee! Wangapi wanasema Riggy G aendelee, aendelee, aendelee? Si ndio? Si ndio? Basi mimi nataka kukimbia. Kesho nitatoa taarifa inaitwa Ruto at 4. Nataka kuambia Wakenya ni miaka 4 tangu Ruto achaguliwe. Kesho nitaongelesha taifa ya kwamba ni kazi gani Ruto amefanya miaka 4 na ile madhara ameletea Wakenya. Na kwa hivyo nitaongea na taifa la Jamhuri ya Kenya, ndio Wakenya wajue huyu Ruto ni nani, amefanya nini kwa miaka 4, na ni kwa sababu gani lazima aende nyumbani. Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wanasema aende, aende? Asanteni sana, asanteni sana. Asante, Mungu awabariki. Thank you.
One term. One term. Every leader must know. One term. Power comes and goes. One term. Adui wa Gen Z. One term. Wewe Kasongo. One term. Sema ukweli. One term. Wewe muuaji. One term. Wewe mwizi. One term. One term. People rising up now. One term. Can't ignore our voices. One term. Justice must prevail now. One term. One term. One term. One term. Harambee, tunapiga kelele. One term. Tumechoka sasa. We are tired now. One term. Aende asiende, tunasema leo. Tumechoka. One term. Uya, umoja. Power of unity. One term.
Sema one term. Wewe William Ruto.
One term.
Wewe Kasongo. Wewe muuaji.
One term.
Wewe mwizi. Wewe Kasongo. Harambee!
One term. One term. Harambee! One term. One term. One term.
Gen Z mpo? Nyinyi vijana wangu wa Gen Z, nyinyi ndio tegemeo la Kenya, na nyinyi ndio mtaokoa Kenya.
One term.
Nyinyi ndio mtasaidia Wakenya kufukuza Kasongo aende nyumbani.
One term. One term. One term.